Nataka usikize hii statement ya Tash polepole guys, uelewe, yani tujue ni nini hii imesababisha,
Because my commitment to you for our children, Sky and Danny, starts that
kwa sababu kuna maswali watu wamekuwa wanajiuliza, na mimi nikasema lazima nifanye research nikuje kujua ni kwa nini Tash agwamilie watoto hivi. So guys, nataka utulie tu pale polepole, sikiza hii video, watch hii video ya Tash wakati ya attribute ya mazishi ya Betty Bayo.
I will always respect their decisions to the best of their interest, while also jealously guarding the love you instilled in our family. I will guard their hearts with a ferocity you would recognize. I will be fortress against the world's storms, ensuring they never doubt for a single moment that they are cherished, wanted, and adored. The boundless, effortless love you poured into them will now flow through me, doubled in its intensity, because it now carries my share and yours. You taught me how to love with depth, how to parent with grace, just like your mom taught you, and the lessons and virtues she instilled in you will remain the anchor of our home. I promise to take care of Mom, just like you taught us, and enhance the bond with her grandchildren, Sky and Danny. I may not fill in the gap as the last born she adored, but I will do my best to make sure your memories will remain vibrant and alive. Like how you brought your family and my family together during Christmas, I promise you that it will not die off, and Sky and Danny will be there to help me keep the bond. Sky and Danny will be there to help me keep the bond of their uncles and aunties from both our families. The children, holidays, and birthday surprises will remain honored, including yours, which is coming up on 24th November, 4 days from your resting day. I am shattered, but I'm not broken. I am wounded, but I'm armed with the lessons you taught me. I thank God for the days I spent with you. It's hard to accept the will of God, but maybe He just didn't want you to suffer in this cruel and unforgiving world. Rest now, my beautiful wife. Rest in the perfect, glorious peace of God that you so richly deserve. Your watch has ended. Mine continues, fueled by a love that not even death can dim. Watch over us until I can hold you again. My love, now and always, rest with the angels till we meet again. Thank
Kumbe ndo maana Tash amekwamia hawa watoto. Si mmesikia vizuri hiyo video? Tash amekwamia hawa watoto kwa sababu kuna mambo enye yeye mwenyewe walifanya kiapo, waliapa, wakakatana hivi damu. Betty Bayo akanyonya damu ya Tash na Tash akanyonya damu ya Betty Bayo, na wakaapa kwa hali na gamu hawatawahi achilia hawa watoto, wataishi na hao watoto, na yoyote ambaye atatangulia mwingine, huyu mwenye atabaki ndo atabaki kulea watoto.
Na ndo nilikuwa najiuliza na nikawauliza hapa nikawaambia ni nini hii kikubwa enye inafanya Tash anakataa na watoto wa Kanyari? Na nikawauliza swali lingine nikawaambia ni kwa nini Kanyari, na anajua watoto ni wake, ni damu yake, ni mbegu yake, kila kitu ni yake, asiamuke tu achukue watoto na akae na hawa, Tash aende kotini ya nini?
Naona pasta mmoja anaitwa Pastor Kanyari anaambia watoto wake, oi, anawanunulia nyumba ya 90 million. Oi, rudini kwangu. Oi, nawapenda. Mimi singewatafuta. Mimi nawatafuta mara moja na achana na wao. Acha nikwambie kitu kimoja. Hata bibi yangu akiamua kwenda aniambie pastor sikutaki, nimechagua mtu mwingine, siwezi enda kumtafuta sana. Nitamtafuta mara moja mara mbili, haikataa ni sawa. Lakini nyota yangu pastor ikiniacha, ninaweza kulia sana. Ni kwa sababu gani? Hebu sikize. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Wacha nikwambie. Watoto wangu mahali wataenda, kuna siku wataambiwa baba yao anaendelea vizuri sana, watakuja kunitafuta.
Amen.
Ukweli ama si ukweli?
Ukweli.
Sema amen.
Amen.
Kama unasema pastor ni ukweli. Lakini wacha nikwambie, nikikuwa useless siwezi kusaidika, watoto wangu hawezi kunisaidia kunitafuta. Hao watoto ambao wameenda, huyo pastor wameenda, awapatie tu muda. Apatie hao mwanaume si anataka hao watoto, si awapatie. Akaekaa na wao kidogo. Kuna siku ambayo itafika tu wanasema kwamba tutafutieni baba yetu. Na watarudi kwa mikono.
Baba yetu.
Kumbe Kanyari anajua ukweli, ukweli yenye anajua hauwezi go against kiapo yenye watu waliapa pamoja. Kwa sababu saizi Tash kuachilia watoto ni unless aende kwa kaburi ya Betty Bayo, waende wa break the oath, waende wavunje hiyo madhabahu yenye nini, hiyo kiapo yenye ilifanyika. Ndio maana unaona saizi sasa kila mtu hata ameacha kutetea Kanyari, kila mtu amebaki pembeni, kwa sababu even the blood brother wa Pastor Kanyari mwenyewe ameambia Kanyari aje, fanya hivi, mimi brother, wachana na hao watoto. Kama mimi ningekuwa wewe ningeacha hao watoto, watakuja wanitafute baadaye wakiua wakubwa, wakikuja kurealize mimi ni nani. Because as long as they know you are their father, they will come and look for you in future. Waachilie, wacha wahaso, wacha wapambane na Tash, kwa sababu Tash aliapa kiapo na akaambia Betty Bayo ata protect hao watoto na atakaa na hawa. Si mmesikia hiyo attribute venye imesema? Mumemusikiza vizuri. Yani nime have ku dig down, nime have nirudi huko nyuma, nitafute, nifanye research zangu nijue ni kwa nini Tash amekataa na hawa watoto kabisa, amewakwamilia namna hiyo. Kumbe kuna kitu iliendelea, kuna kitu yenye ilifanyika, na before Betty Bayo akufe wakukuwa wamefanya nini? Wametatua hiyo kiapo yenye walikuwa wamefungania. Na ndio maana unaona saizi watoto wako tu pale. Hadi wakienda kwa Kanyari wanakuwa mazuzu, wanakuwa ni kama wamechanganyikiwa, wanakuwa unhappy kwa sababu ya ile kiapo yenye hao watu wawili waliapa. So watoto wakirudi kwa Tash wanaona tuko sawa hapa. Na ndio maana hata wakifika huko wakikaa na Kanyari, lazima hao watoto ukiangalia kama ni Sky, unaonanga Sky hayuko happy 100%. Ukiangalia ni Danny anakuanga tu ile tu vitu zao zinawaonyesha tu wache warudi tu, waende tu warudi kwao huko. Na ndio maana hao watoto walikuwa very happy wakati walinunuliwa nyumba ya nini? Ya 90 million. Lakini the moment walitaka sasa wakae huko, ile kiapo na ile sauti ya kiapo ikaamuka. Mtu anajua about kitu inaitwa kuapa, the power of oath. Nguvu ya kiapo ndo anaweza elewa ni nini najaribu kumaanisha.